Kwanza nichukue fursa hii kukaribisha ugeni wetu huu uliokuja kuleta sadaka yao kwa ajili ya vijana waliokaa hapa kujiendeleza katika elimu za dunia na akhera, na ambao tunawatarajia kuwa ndio mustakbala wa vijana wema katika mambo yote na nyanja zote. Kwa kweli nitakuwa mwezi wa fadhila kama sikumshukuru kwa dhati ndugu yetu Said maarufu Bopar, ambaye hachoki, anafanya, anatoa na kwa namna ya kipekee. Leo mashallah akatuletea Sheikh Salim huyu mtoto wake, na hili ni funzo jingine katika mafunzo anayotoa Akh Said, kwamba sio tu kwamba yeye awe na desturi hii, akiondoka au ikitokea dharura vijana wake wawe hawapo katika nyanja na uwanja kufanya kheri. Wakatokea watu wakatumia misumeno ya ndimi zao kuvunja heshima za watu. Kuna siku ya hisabu. La pili, katika ujumbe anaotufundisha fadhili wetu huyu ndugu yetu huyu, ni kwamba yeye anapokuja na ikatolewa katika kamera kama hivi, ni kwamba kuonyesha kwamba jamani, hapa pahala pana shida ya kweli. Kwa hivyo wengine kama yeye kaleta mchele na mafuta, wengine walete kitoweo. Taasisi kama hii si taasisi ya mchezo, inahitaji hali na mali, si kitu cha maskhara. Nikwambieni kwa uwazi, hapa kilo kwa siku kilo 30 za nyama, mikate 500, piga hesabu. Kama hamkuungana na nyi wengine mkaleta kherizoni, mkaona mambo yamemaliza, basi kwa hakika itakuwa dini haitosimama. Tutizameni maadili yalivyoanguka. Watu wanaouza miili yao ni wangapi? Idadi zinazotolewa zinatisha, ushoga na kadhalika. Hapa pana vijana, ni infrastructure, ni strategic project za kuinua dini. Kwa muda mfupi tutaona jinsi vijana wetu wanavyosimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Natoa tena shukurani kwa wote wanaounga mkono ndugu yetu Akh Said, wakiwemo Al-Fatah. Kwa kweli Al-Fatah sio hoja tu ukaona hii ni profession, lakini unahisi na atifa, emotions unaziona za nia safi kabisa. Sio mtu kama hataki anapindisha, anarekebisha, ana edit, lakini masha Allah anafika Akh Rashid wasikofika wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.